Ndugu wananchi, dhana ya uhamaji ni hatua ya kwanza kabisa ya maendeleo ya binadamu. Sitaki kusema tena sana, maana tumesikia pia kwa viongozi wetu wa dini wakituambia kwamba swala la uhamiaji ni swala ambalo ni la kihistoria, lakini pia hata kwenye vitabu vyetu vya dini ya Kiislamu pamoja na Kikristo limezungumzwa sana jinsi ambavyo watu walihama kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, ambao wa mwanzo kabisa ni pamoja na Adam na Eva ambao walihama kutoka kwenye bustani, lakini vile vile kulikuwa na wana wa Israeli ambao walihama kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, na orodha ni ndefu sana, na kwenye Qur'ani pia orodha pia ni ndefu sana. Kufuatia kukua kwa maendeleo pamoja na idadi ya watu kuongezeka duniani, basi zilipitia himaya pamoja na dola mbalimbali, ambapo swala la mipaka na vikwazo vya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine vilianza kuwekwa. Kwa muktadha huo, mifumo ya mipaka katika mataifa na himaya viliwekwa ili kudhibiti swala la usalama pamoja na uchumi. Tumesikia vizuri hapa mwakilishi wa Kamishna Jenerali akizungumza aina mbili za uhamaji, na ambazo uhamaji wa kwanza ni wa kufuata sheria, taratibu, kanuni pamoja na miongozo iliyopo, lakini aina ya pili ni wale ambao wanaamua kuzipinda sheria pamoja na miongozo iliyopo ili kuweza kuhama kwenda kwenye sehemu nyingine au kwenda kwenye nchi nyingine. Yapo makundi ambayo yanahama kwa sababu za kiusalama, za machafuko, kubaguliwa na hata kukimbia majanga mbalimbali, ikiwa ni pamoja na majanga ya kiasili. Ndugu wananchi, katika harakati za kutafuta maisha bora, wahamaji wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kubaguliwa, kunyanyaswa pamoja na changamoto zingine za hali za kimaisha na usalama kwa familia zao, kwa sababu watu wanapaswa kupata fursa ya kujifunza mambo mapya ikiwemo utamaduni, masuala ya elimu pamoja na kuongeza undugu na mshikamano. Wahamaji wenye ujuzi ni chachu nzuri katika ustawi wa jamii husika au hata kwenye taifa ambalo wamefikia kwa wakati huo. Ninawahasa ndugu wananchi kuwa sehemu ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa wahamaji, kwani ni sehemu muhimu katika maendeleo ya kiuchumi ya kidunia. Pamoja tunaweza na hatuna budi kushirikiana ili kuweza kufikia malengo hayo. Tanzania imekuwa ikipokea wahamaji kutoka sehemu mbalimbali, na wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, wengine wakipita njia kwa shughuli za muda mfupi, wengine kwa muda mrefu. Lakini taifa letu limeendelea pia kufaidika na kundi la wahamaji ambao wanaingia kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni pamoja na miongozo iliyopo, na vile vile sheria hizo na kupitia kanuni hizo tumekuwa pia tukiwapata wawekezaji pamoja na watalii pamoja na wanafunzi na wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakija nchini petu. Kundi hili ni chachu ya maendeleo na ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Vile vile kama ambavyo ilizungumzwa pia na mkurugenzi wa IOM Bwana Maurizio, ni kwamba baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakikiuka taratibu wakati wanaingia nchini na kukiuka baadhi ya taratibu za kuishi. Kundi hili lisilo rasmi ni lazima liweze kudhibitiwa vizuri ili kusudi tuendelee kuimarisha amani pamoja na usalama. Watu wa namna hiyo kama majambazi, wanyang'anyi ambao wanauza madawa ya kulevya, magaidi na masuala ya ukahaba na masuala mengine yote ambayo yanahusiana na mmomonyoko wa maadili ni hatari kwa taifa letu, na jambo hili lazima tulipiganie kwa nguvu zote.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wahamaji duniani, yaani International Migrant Day, ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 18 Disemba, ambapo mwaka huu Ina kauli mbiu inayosema "Act today you could be part of the solution", yaani tenda sasa uwe sehemu ya suluhisho. Kauli mbinu hii inatutaka kila mmoja kuwa sehemu ya kutafuta mikakati kwa ajili ya kupata suluhisho la kadhia ya wahamaji duniani kote. Pia napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku hii ya leo, pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, Idara ya Uhamiaji ni mdau mkubwa katika maadhimisho ya siku hii duniani, kwani kimsingi ndio taasisi yenye mamlaka ya kisheria kuratibu uingiaji, ukazi na utokaji wa wageni pamoja na udhibiti wa wahamiaji haramu. Kwa mnasaba huo, napenda kuchukua fursa hii kutoa maelezo mafupi kuhusu ushiriki wa Idara ya Uhamiaji katika kusimamia na kudhibiti uhamiaji hapa nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, Idara ya Uhamiaji inatoa visa kwa raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa madhumuni mbalimbali kwa kipindi kisichozidi siku 90. Aidha, Idara ya Uhamiaji inatoa vibali kwa ukazi na pasi kwa raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa shughuli za muda mrefu kama vile uwekezaji, ajira, masomo au shughuli zingine zinazotambulika kisheria. Ndugu mgeni rasmi, dhana ya uhamiaji inafaa kutazama katika sura kuu mbili. Sura ya kwanza ni wahamiaji wanaofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wa kuingia, kuishi na kutoka hapa nchini. Kundi la pili ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi kuwa ni muhimu maendeleo ya nchi kwani huchangia pato la taifa kupitia sekta ya utalii, uwekezaji, ajira, wataalamu katika fani mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 30, 2023, jumla ya raia wa kigeni wapatao 1,611,773 waliingia nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo utalii, matembezi, masomo na shughuli nyingine za muda mfupi. Kwa upande mwingine, jumla ya watu 1,468,808 walitoka nchini. Vile vile jumla ya Watanzania 373,113 walitoka nje ya nchi na Watanzania 369,123 walirejea nchini kutoka nje ya nchi. Aidha, katika kipindi tajwa jumla ya raia wa kigeni 805,805 walipatiwa visa za kielektroniki. Raia wa kigeni 19,474 walipatiwa visa za vibali vya ukazi vya kielektroniki na jumla ya raia 139,168 wamepatiwa pasipoti za kielektroniki kwa kipindi tajwa. Ndugu mgeni rasmi, aina ya pili ni wahamiaji wasiofuata sheria, yaani wasiofuata taratibu za nchi, hususan wakati wanapoingia nchini au kukiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa kuingia nchini. Idadi kubwa ya wahamiaji wa kundi hili wamekuwa wakipata madhira mbalimbali na hata kufariki dunia kutokana na kusafirishwa katika njia za hatarishi zinazokwaza utu wa binadamu. Watu hao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwatumia mawakala, madereva wa vyombo mbalimbali vya usafiri kama vile malori na bodaboda, na wakati mwingine hata kutumia watendaji wa serikali wasio waaminifu ili kuwasaidia kuingia nchini kwa njia zisizo rasmi bila kufuata utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Katika kukabiliana na changamoto hii, Idara ya Uhamiaji imeendelea kufuatilia na kudhibiti wageni wasiofuata sheria na taratibu za nchi kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na kuwaondosha nchini.
Leo hii taifi zinaonyesha mtu mmoja kati ya watu wanane duniani ni mhamiaji. Uhamiaji ni kichocheo cha mabadiliko na kwa zaidi karne umechangia kusababisha mataifa, tamaduni na jamii. Mpango wa pamoja wa kushughulika na uhamiaji GCM unatambua uhusiano na utegemeano wa karibu kati ya uhamiaji na maendeleo ya kimataifa.
Watu huvuka mipaka ya kitaifa kwa sababu mbalimbali: kutafuta maisha bora, biashara, kusoma, kukutana na familia zao au kwa urahisi tu kujifunza lugha mpya. Mipaka ni sehemu muhimu ya mfumo wa uhamaji, ipo kurahisisha uhamaji halali na wa kufuata sheria, kulinda wale walio hatarini na kupambana na wahalifu. Hii ni kazi kubwa na inayohitaji rasilimali kubwa, maarifa pamoja na kiwango kikubwa cha kujitolea. Kazi hii haiwezi kufanya kwa utengano, lakini inahitaji ushirikiano wa karibu na majirani wa Tanzania ndani Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. IOM inajivunia kusaidia ushirikiano kati ya vyombo vya ulinzi vya Tanzania, Kenya na Uganda kupambana na shughuli haramu na kulinda wahamiaji kando ya Ziwa Victoria.
Siku hii inatupa fursa ya kutafakari changamoto, fursa zinazotolewa na uhamiaji na nafasi ambayo utambulisho wa taifa unaweza kusaidia katika maisha ya wahamiaji. Mamlaka ya Utambulisho wa Taifa NIDA, kwa kutambua umuhimu wa kutoa utambulisho salama ambao unaweza kutumika kumtambulisha mhamiaji au mtu yoyote anapofanya shughuli zake katika nchi yetu. Na utambulisho huu unatolewa ambao una sifa kubwa, unaweza kuwa verified, unaweza kuthibitishwa na mtoa huduma ili kuona kwamba utambulisho huu je, ni utambulisho wa kugushi au ni utambulisho sahihi.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.